Wadau na wadakuzi, you can believe what Dem wa Facebook just did that has made Team Baby very happy. This is after ye kwenda mbele na kuweza kureveal ni nani mtu wake. Na hii ni baada ya Dem wa Facebook kuwa na kikao cha live stream pale na Mbote Njogu ambaye alienda mbele na kuweza kumuuliza Dem wa Facebook ni nani mtu wake pale, na akaenda mbele na kumtajia Omar, naye Dem wa Facebook akacheka pale na ikapelekea Mbote kuweza kuinsist, ninajua ni huyo Mwarabu kwa sababu amekuwa akikusupport sana, na ikapelekea Dem wa Facebook kwenda mbele na kuweza kusema kwamba Omar ni rafiki wake wa karibu ambaye amekuwa akimsupport sana katika kazi yake. Na pia Dem wa Facebook alienda mbele na kusema kwamba Omar nowadays huwa ampigii simu wala kuongea naye kama hapo awali, na hii ni kwa sababu watu walienda mbele na kuweza kumwattack pale na kuweza kumwaccuse kwamba anachukua bibi ya Oga Obinna, ikapelekea ye kuweza kujidistance tu kidogo tu. Na pia Mbote akataka kujua ni nani mtu wake, na ikapelekea Dem wa Facebook kuweza kumwaga mtama kwenye kuku wengi, ambapo alienda mbele na kusema kwamba mtu wake ni Mjaluo. Wadau na wadakuzi, kama mjuavyo, ni nani ambaye ni Mjaluo? Ambaye ni Mjaluo hapa ni Oga Obinna, kwa sababu Oga Obinna ndiye amekuwa kipenzi cha roho kwake Dem wa Facebook, na pia anatoka katika sehemu ya Nyanza. Na pia kwa sababu Mbote Njogu hakuwa satisfied pale, ikabidi kuweza kuuliza maswali kadha wa kadha na kumuuliza ni nani aliweza kumzawadi mikufu ya silver pale na pia pete pale, na ikapelekea Dem wa Facebook kuweza kumjibu na kusema kwamba ni yule tu mmoja ambaye anapenda masilva na si mwingine ila ni Oga Obinna ambaye anapenda masilva. Na mkikumbuka vyema kabisa siku ya kusherekea wapenda nao, Oga Obinna aliweza kumzawadi Dem wa Facebook silver chain, earrings na pete ya silver. Na pia wakati ambapo Dem wa Facebook alikuwa na big day ya kuatenda Bahati na Diana, aliweza kufika pale na akawa amevalia mikufu nyingine pale ambayo pia ni Oga Obinna alikuwa amemzawadi pale. Tafadhali sikiza hapa hivi kabla tuweze kuendelea.
Omar.
Mwarabu jamani.
Mimi nikikutajia, mimi hata unaweza kuwa kwanza mimi nilikunote wewe unashindaka kwa simu hivi unachokora chokora simu.
Mteta.
Ninakutajia, unajua Omar, unainukaga hivi. Umeiachana na ex lakini unataka kutajiwa tu story za ex.
Omar was my friend. Nyinyi mlifanya hata siku hizi Omar anitext.
Kwa nini?
Si aliona watu wanamtukana wanamwambia ati ananidate. Na yeye Omar yako na demu yake mali safi jamani.
Hapana. Lakini unampenda.
Mimi napenda Mjaluo.
Eh. Mgani?
Kwani kuna Wajaluo ngapi?
Lakini wewe uonyeshane boyfriend yako ama utoke hii Kenya.
Hmm?
Wewe hakuna mtu tunajua, tulijua yule mwingine. Tuonyeshe unapitia magani. Ama kama unapitia magumu tuambie tukurudishe kwenye ulitoka.
Wacha nikwambie crush wangu ni Rayvanny.
Hii ni ya nani?
Hii ilitoka kwa mwenye anapenda silver.
Ama ni ya kutisha. Unajua wanawake? Unajua wanawake nao.
Hii mwenye anapenda silver. Ni mmoja tu anapenda silver and they know.
Niliona nani?
Sikia nikwambie.
Niliwaona mlikuwa na swings kwako.
Mbote.
Wadau, kama jinsi ambavyo mmesikia, Dem wa Facebook amedokeza kwamba mtu wake ni Oga Obinna, na hii ni kwa sababu hawa wawili waliamua kuweza kucheza chini relationship ya kwao kwa sababu walikuwa wakitroliwa pale kwenye mitandao ya kijamii na kupigwa vita pande zote, na ikapelekea wao kuamua kufanya relationship ya kwao ikuwe private. Na mkikumbuka vyema kabisa, wakati ambapo Dem wa Facebook alikuwa pale Mombasa with courtesy of Adequate Safaris, alisema kwamba ataintroduce mtu wake na akamuita Swings Mauno pale, akamwambia aweze kuandika mtu ambaye ni mtu wake, na Swings Mauno akaanza mbele na kuandika O, kitu ambacho kiliweza kufanya Dem wa Facebook kuamua kuficha rada, na akaenda mbele na kumtaja Alan Chesang, ila ni ku confuse watu, lakini ilikuwa ni kwamba Oga Obinna ndiye mtu wake. Na pia mkikumbuka vyema kabisa, katika umbea ambayo Dem wa Facebook Aliweza kuifanya last week, siku ya Jumatano. Alienda mbele na kuweza kutaja ati kwamba yule ex ambaye aliyeniwacha ambaye anafaa sharpshooter na suti, na kama mjuavyo Oga Obinna ndiye ye uvalia hivyo, kwa hivyo alikuwa na mdirect pale na akasema kwamba wewe ex endelea kufuatana na nyash hadi zitaporomoka. Na kama mjuavyo Oga Obinna ndiye amekuwa akitamani wanadada ambao wako na nyasha, na kama mkikumbuka like a one week ago alienda mbele na kuweza kuhighlight qualities ambazo angetaka mke wake mtarajiwa akuwe nazo, na akaenda mbele na kumention nyasha. Kwa hivyo Oga Obinna alikuwa hii message ilikuwa ni yake ambayo demu wa Facebook alikuwa akisema pale, na akaweza kusema kwamba ndoa yangu na yako ilikuwa imewekwa tiko ready pale binguni, so hamna kukwepa, mimi ni wako hata kama ni uzeeni tutaoana. Na pia akaenda mbele na kuweza kumwambia kwamba ati aliweza kumintroduce kwa watoto wake na kusema kwamba ye ndiye mama yao, na ambaye aliweza kufanya hivyo ni Oga Obinna, si mwingine. Kwa hivyo hapa demu wa Facebook ameenda mbele na kumwaga mtama kwa kuku wengi, kitu ambacho wengi wamekuwa wakitarajia na kujua kwamba Oga Obinna ni nani kwa demu wa Facebook, na imeweza kubainika kwamba ye ndiye mtu wake, ye ndiye bwana yake. Guys, una maoni yapi ya kusema kuhusu hili jambo ambalo demu wa Facebook ameamua kuweka mambo wazi na kusema kwamba mume wake ni Oga Obinna?